Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Shukran za kutosha zikufikie kwa kuendelea kutufuatilia Umela Media kile inapokuwa inaitwa hii leo, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linakuwa linatupa nguvu ya kuendelea kukuhabarisha saa 24 siku 7 za wiki. Leo nimekuandalia habari ya kimichezo kutokea ndani ya Simba Sports ambao wanajiandaa kwa ajili ya michuano ya AFL kwa maana ya African Football League, ambao mwanzoni ilitakiwa itwe Super League, lakini baadaye CAF wenyewe akaamua itwe African Football League ili kuepusha masuala ya mgongano na ile ambayo ilitaka kuanzishwa kule Ulaya. Kuelekea mtanange wao wa kwanza ambao wanakwenda kucheza na Al Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Shafii Dauda amewatoa hofu wana Simba kuelekea mtanange huo na kuwataka watulize pressure kwa sababu ni mechi kubwa wanaokwenda kucheza. Kama wataingia kichwa kichwa wanaweza wakachezea bao nyingi, lakini kama wataingia kama Simba waliofanikiwa kufuzu michuano ya klabu bingwa na kufika mara 5 kwenye robo finali ya klabu bingwa, basi wakienda na hiyo mindset, basi wanaweza wakafanya vyema zaidi mbele ya miamba hao wa soka. Kwanza lazima pia wajue kwamba mechi inayokuja kuchezwa na Ahly ni mechi ya ufunguzi. Watakuwepo viongozi wa CAF, watakuwepo pia viongozi wa FIFA. Kwa maana hiyo pressure ya mchezo inaweza kuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu pia Tanzania watakuwepo hadi viongozi wa serikali. Kwa hiyo kama Simba watashindwa kuhandle hiyo pressure ya nje, basi na yenyewe inaweza kuwaletea athari hasi. Lakini kama wataihandle hiyo pressure ya nje, basi kuhandle pressure ya ndani ya mchezo itakuwa ni rahisi zaidi. Simba wanao wachezaji wenye experience kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Simba wana kila sababu ya kujivuna kwamba wanaweza wakafanya makubwa kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa jambo lolote lile. Kikubwa watulize pressure, boli litembee kama ambavyo Robertinho amekuwa akifanya katika mechi zake zote alizocheza tokea aanze kuifundisha Simba Sports Club. Na nikwambie tu kwamba hii mechi pia inaweza kuwa ni sehemu ya maandalizi, au michuano hii inaweza kuwa ni sehemu ya maandalizi ya wao kuelekea katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika ambayo tayari makundi yamekwisha kutoka na wapinzani wao wamekwisha kujulikana tayari. Mwisho wa siku ni kwamba tusubiri ripoti ya dakika 90, kipi ambacho kitatokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama kawaida, Umela Media tupo na wewe sako kwa bako kuhakikisha kwamba ripoti zote unakuwa unazipata.